DW Habari za Afrika.
Beni. Takriban watu 11 waliuawa katika mashambulizi mawili yaliyofanywa kwa pamoja karibu na Beni, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mamlaka kwenye eneo hilo imelilaumu kundi la waasi la ADF kwa mashambulizi hayo. Augustin Kapupa, afisa katika eneo la Matembo lililokumbwa na shambulio mojawapo, amesema watu 6 waliuawa kwenye shambulio la Jumamosi usiku. Kwa mujibu wa afisa wa serikali mjini Beni, Makofi Bukuku, mji wa Sayo ni eneo la pili lililoshambuliwa ambako watu 5 waliuawa. Ameliambia shirika la habari la AFP kwamba idadi ya waliouawa katika mji huo wa Sayo inaweza kuongezeka huku waasi wakiwa bado wapo katika eneo hilo. Jumuiya ya kiraia ya Matembo imesema wakazi wa eneo hilo katika muda wa wiki 3 zilizopita wamekuwa wakielezea wasiwasi wao kwa jeshi kutokana na kuwepo kwa waasi katika eneo hilo. Dakar. Mgombea wa uraisi kwa tiketi ya chama cha upinzani nchini Senegal, Bassirou Diomaye Faye, anaelekea kushinda uchaguzi na ameshapongezwa na wagombea wengine kadhaa wa upinzani. Hata hivyo, upande wa serikali ya mseto inayotawala umesema unao uhakika wa kufanyika uchaguzi wa duru ya pili. Mgombea wa upande wa serikali ya mseto ni waziri mkuu wa zamani Amadou Ba anayeungwa mkono na rais anayemaliza muda wake madarakani Macky Sall. Uchaguzi huo umefanyika baada ya miezi kadhaa ya ghasia na mgogoro wa kisiasa. Televisheni ya serikali imeripoti kwamba asilimia 71 ya waliojiandikisha walishiriki katika zoezi la kupiga kura. Wagombea 19 waliwania kiti cha rais katika uchaguzi huo, na ikiwa hakuna atayepata zaidi ya asilimia 50 ya kura, basi itafanyika duru nyingine ya uchaguzi. Matokeo kamili ya duru hiyo ya kwanza yanatarajiwa kufahamika kesho Jumanne. Lilongwe. Malawi imetangaza hali ya dharura kutokana na ukame uliokumba wilaya 23 kati ya 28 za nchi hiyo ya kusini mwa Afrika. Rais wa Malawi Lazarus Chakwera amesema nchi hiyo inahitaji kwa dharura msaada wa kibinadamu wa zaidi ya dola milioni 200 chini ya mwezi mmoja tu baada ya nchi jirani ya Zambia pia kutoa wito wa kupewa msaada. Malawi inakuwa nchi ya hivi karibuni katika eneo la kusini mwa Afrika ambayo mgao wake wa chakula umeathirika kutokana na hali ya kiangazi. Shirika la mpango wa chakula duniani WFP limesema karibu watu milioni 50 katika maeneo ya kusini na Afrika ya Kati wanakabiliwa na uhaba wa chakula. Pretoria. Mahakama Kuu ya Gauteng mjini Pretoria nchini Afrika Kusini leo inasikiliza ombi la spika wa bunge wa nchi hiyo Mapisa Nqakula la kutaka izuie asikamatwe kutokana na tuhuma zinazomkabili za kuomba na kupokea rushwa ya zaidi ya milioni 2 fedha za Afrika Kusini alipokuwa waziri wa ulinzi mnamo mwaka 2021. Wiki iliyopita spika huyo alichukua likizo ya dharura ili kupisha uchunguzi wa madai yanayomwandama ufanyike, madai yaliyofichuliwa na chama kikuu cha upinzani cha Democratic Alliance DA. Amewasilisha ombi hilo la dharura mahakamani akisema kumpeleka jela katika umri wake ni kitisho kwa maisha yake na afya yake pia. Mwanasiasa huyo ambaye wiki iliyopita alijisalimisha kwa jeshi la polisi anadai utu na heshima yake vinashambuliwa na kwamba mashtaka dhidi yake yamechochewa kisiasa, wakati huu ambapo taifa hilo la Afrika Kusini linajiandaa kuelekea kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Mei mwaka huu. Na huo ndio mwisho wa habari za Afrika.